Huyu wangu amekuwa like akipata hata kwa imesimama ni vibaya, nataka throughout tukue tuna kasi. Chakula pia ni kidogo, yani vitu tu kaa hizo.
Wewe ni Mluya?
Yeah, mi ni Mluya.
Oh, na mbona ameanza na chakula ya kwanza.
Basi basi, unajua ndo na nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah,
Hey, mambo.
poa.
Umeshindaje?
Nimeshinda paki, nimekumiss.
Nimenimiss, mimi ndio hapa mimi.
Hey, nimekumisi sana.
Wow.
Oh, hii ni yangu.
Eh, ni yako.
Asante, nimeipenda.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa, je wewe?
Mimi niko poa, nilikuwa nimekumiss sana. Eh, hizo miaka zote.
Hey, babe, mi ndio nimekumisi sana. Umekuwaje out without me?
Hizo miaka zote.
Hai, hao kweli kweli walikuwa wanapendana. Hii kweli wamependana.
Yes.
Hii ni mapenzi ya kweli.
Hizi hizo miaka zote haki surely.
Leo ni
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, ndio sisi. So ulikuwa unaendelea kutuambia, si ndio? Mwenye kumekuwa bosi wako ameanza kukua, tukingojanga chali yako hapa. Ehe. So ulikuwa unatuambia bosi wako amekuwa mbaya mbaya, amekuwa akikutreat vibaya. Aje kuletea hata ka gift. Juu watu wengine wanaletonga ma gift na bosi wao.
Na mara ya kwanza aliniletea kaka gift.
Alikuwa
Sasa wakati wenye bwanake alianza kunitetea na makasi kasi imekuwa mingi, akachange.
Sasa unasikia? Bwana anafaa aingilie kazi ya maid kweli? Hiyo ni swali. Eh?
Sasa ni utegemezi.
Guys, ni ukweli. Bwana anafaa aingilie kazi ya maid ama like inafaa ama ni vibaya? Ndio nataka kujua. Sio eh?
Inategemea tu, inategemea.
Mm?
Tegemea na maelewano.
Maelewano.
Maelewano hapa na pale, mnaelewana namna gani?
Aha.
Basi.
Aha. So sasa tunaelekea saa ngapi na boy wako hajafika bado?
Sijui tunaelekea saa 7:30
Inaelekea na 10.
na 10.
Mm.
Wote inako karibu kufika.
Aha.
Sijui tu kidogo like dakika 2.
Amekwambia anafika.
Yeah.
So akifika umemletea nini by the way? Hapa ndani kuna mapochopocho. Eh?
Nimbebea yote.
Eh?
Amemletea pizza, amemletea
Yote.
Na umemiss by the way Masai?
pizza
Nimemisi sana vibaya sana.
Leo unaenda kumfanyia nini ukifika nyumba? Eh?
Kila kitu yenye atataka.
Aje sasa useme. Unaenda kumfanyia nini?
Naenda kumpikia chakula yenye anapenda sana.
Mhm.
Yeah. Nifanyie vitu zenye anapenda hata ndio ile nimemwona anakuja. Yeah, babe.
Hey, mambo.
Poa.
Umeshindaje?
Nimeshinda paki, nimekumiss.
Nimenimiss, mimi ndio hapa mimi.
Hey, nimekumisi sana.
Wow.
Oh, hii ni yangu.
Eh, ni yako.
Asante, nimeipenda.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa, je wewe?
Mimi niko poa, nilikuwa nimekumiss sana. Eh, hizo miaka zote.
Hey, babe, mi ndio nimekumisi sana. Umekuwaje out without me?
Hizo miaka zote.
Hai, hao kweli kweli walikuwa wanapendana. Hii kweli wamependana.
Yes.
Hii ni mapenzi ya kweli.
Hizo miaka zote haki surely.
Leo nimerudi sasa.
At long last now you're back.
Yeah.
You're back to me.
Yeah.
Kama ulikuwa unafikiria nitakuacha.
Sasa ile utafanya kamata mbagi ya mrembo wako. Unajua na sasa sema oh Masai ali.
Acha ni bag. Sasa nikukatie, nikubebee bag. Na hizi pia si ni zetu.
Mhm.
Yeah, Yesu pia ni setu.
Mhm.
Nilikuwa nimekumiss haki my dear.
Mi ndio nimekumisi sana.
Uko tu active. Mbona umekuja kama umechoka hivi?
Hey, ni uchovu ya ndege. Si rahisi kukaa.
Ndege inakuchokesha hivyo?
Hey, si rahisi.
Unajua kukaa kwa ndege masaa 94 si mchezo.
Job imekuwa aje? Job imekuwa aje?
Job imekuwa poa. Yeah.
Hey, imekuwa.
Imekuwa tu poa. Ya home kukaje?
Ah, tuko sawa.
Mtoto je?
Tuko poa.
Oh.
Sasa John, sasa oh, demu yako ndo aliweza kutuita hapa.
Poa. Oh, okay.
Yeah. Ametuita, aliniita kutoka jana akaniambia nikuje nimchukue.
Aha.
Yeah, kuna kitu anataka tufanye na wewe.
Baby ni nini hiyo? Ni nini hiyo inafaa
Mm.
Like
tufanye?
Loyalty test.
Na kwanza aliinsist akasema kama nakuja kuja na Masai.
Si unge ni loyalty test, loyalty unamaanisha nini, like unafikiria na kucheat?
Unafikiria na kucheat?
yeah, juu ni hiyo miaka yote. Na kila wakati napiga simu ananiambia ako busy, ako busy.
Sasa miaka zote naweza nikakucheat?
Eh?
Sasa
Yeah, nataka kujua kwa nini anakuanga busy.
mimi nakucheat?
Mbona unakuanga busy by the way?
Mimi si mcheat, mimi sikuangi busy. Wewe tunaongeanga.
Anasema akikupigia sometimes unakuanga busy.
Na imagine si sana.
Eh?
Maybe nikiwa tu busy kidogo.
Unakuanga job, alituambia una kazi.
Hapana, sikuangi job sana.
Unafanya job gani?
Mi nafanyanga kazi ya kuendesha taxi.
Taxi.
Eh.
Alikwambia hiyo?
Hajawahi niambia.
Hajai kuambia.
Hajawahi.
Vipi si hiyo nilipata hiyo?
Ananiambianga tu ana hustle.
Hapana, hiyo nilikwambia hiyo nilikuwa
So ndio sasa hiyo ndio taxi drive hapo ndio sasa hustle.
Ah, angesema hustle ni gani?
Angesema mimi ni driver taxi.
Labda ni ile squad. Labda ile squad.
Nilikwambia nilipata mtu alinipea gari nikaanza kufanya taxi kidogo
Aha.
Na mtoto ako aje?
kidogo.
Ako wapi?
Mtoto ako home.
Alipeleka mtoto home?
Ah, nilimpigia simu na nakamuuliza mtoto akaja akaniambia mtoto nimpelekea mama yako.
Haujui baby, hiyo pia sikukwambia.
Kwa nini ulimpeleka?
Hapana, mtoto ni mtoto wako. Alienda kutembelea wazazi alafu akaa.
Hajakaa bado mtoto?
Hajakaa, si ni holiday. Atakaa.
Kwa hivyo utaenda home ama unaenda nani, umeshapigia mamako tayari saa hii?
Vile kaa nilikwambia niliongea na sis, sijampigia simu bado.
Lakini hakuongea na mama.
Eh.
Hakuambia mama yake.
Sijaongea na mama.
Ah, mama yako mpatie habari.
Hakuambia mamako habari.
Ah ah.
Unakuja, ajui hata
Niliambia sister yangu amwambie.
amwambie.
Yeah.
So ametuambia tukuja hapa tuweze kufanya loyalty test. Sijui unaoneonea aje.
Ah, lakini mi simcheat. Sasa loyalty test anataka kuangalia nini sasa?
Unataka ukiwa Kenya ushaishika simu yake?
Nikiwa Kenya. Si sana vile.
Ulikuwa unashikanga simu yake ama alikuwa anakataa?
Nashika kaa yuko kaa ameenda bafu.
Yaani unataka ukubali hao watu haribu kitu ina kitu wewe tumekaa miaka ngapi?
Hapana babe. Si kuharibu.
Tumedate miaka ngapi?
Hapa hatuharibu, tunatengeneza.
Mwambie.
Kutengeneza kitu ni watu wawili.
Kwa hivyo anachukua simu akiwa bafu. Nasema sikia.
Tunatumianga simu gani ndio unataka?
Eh?
Si tunakuwanga watu wawili.
Unajua kitabu ya mapenzi nasema ya kwamba simu ya mkeo wachana nayo na simu ya mumeo wachana nayo.
Imeandikwa wapi?
Ukitaka kuishi miaka mrefu, ukitaka kuishi
Imeandikwa buku gani?
Usishike.
kwa kitabu ya mapenzi,
Kitabu iko wapi?
hiyo kitabu ya mapenzi nasema ya kwamba simu ya mumeo wachana nayo na simu ya mkeo wachana nayo ili muweze kuishi kwa mapenzi marefu.
Eh.
Unaona? Yeah.
Hizi miaka zote mi nitakucheat kweli? Hizi miaka zote? Surely, mimi hizi miaka zote siwezi nikakucheat my dear. Siwezi.
Kabisa, na tunaweza fanya loyalty test.
Lakini sasa hatuwezi kataa huyu mrembo kucheat hakuna mtu anaweza kubali kucheat.
Siwezi.
Na hata mimi najua wewe hukai kucheat, hata huyu hakai kucheat.
Eh.
Sasa huyu tu anataka afanye umfanye loyal test aridhike.
Hivyo ndio unataka?
Yeah.
Moyo tulie, moyo ukue kwenye muso. Utoke kwa msongo wa mawazo.
Sasa mi nikikataa na juu mi nakuamini. Sasa wewe huwezi niambia.
Kubali kuwa unanipenda, kubali sababu yangu kuwa unanipenda.
Kupenda na kupenda tena unajua tu vizuri nakupenda. But why? Ni lazima.
Yeah, ni lazima babe, ni lazima.
Kwani ameanza kukosa sauti Masai?
Itakuwa aje sasa? Kai. Ona.
Imekatika?
Imekatika lakini hii nitakununulia tu ingine.
Haina matatizo, hiyo haina matatizo.
Hii haina matatizo.
Sasa muelewane, mkuwe na maelewano.
Lakini
Hebu muelewane kwanza, mtafanya loyalty test ama
sawa, lakini mi kitu najua mi sikucheat. Si unajua simu yangu? Unataka kuona simu yangu?
Si simu change.
Hapana, niko tu na hiyo simu tu moja tu.
Oh.
Eh, hii tu ndio niko nayo.
si muoneshe?
Hiyo ni poa juu naona hapa nje ni ile ile tu. Sasa sijui ndani kama bado ni ile ile tu.
Basi amemaliza.
Wakati alikuwanga huko hata simu yangu ulikuwa unashikanga. Sasa saa hii unafikiria
Ashai kukataza ushike simu yake?
Ah, ni vile nilibanga juu si kumuombanga. Ya, nitakanga tu kujua penye natembelea kuna kamutu kengine ama.
Basi
sasa hivyo, unaona hivyo hiyo kitu yenye aliiba simu leo ndo nimejua saa hii. Kama angekuwa ameiba hiyo simu.
alikuwa anachunga ndoa, ana protect the love of the family. Yes.
Ah, ni sawa lakini mimi sikucheat.
Anyway, mimi nimependa hizi maua, zimenipendeza.
Hakuna mtu amesema hakuna mtu amesema una cheat.
Oh, imekupendeza.
Yeah.
Sasa kuna kitu kingine tena unataka?
Ongezeni sauti watu wasikie.
Hiyo tu.
Kuna kitu kingine tena unataka?
Kitu ingine yenye mimi nataka tuende home.
Home.
Ya, tuende kwa nyumba yetu.
Kwa hivyo mmesema mfanye loyalty test, mmekataa.
Hiyo tutamaliza lakini loyalty test. Hapana.
Eh?
Mi unaniamini, siwezi nikakucheat.
Ama basi mimi niangalie kama hutaki angalie.
Lakini siwezi kubali simu yangu ushike. Hiyo naye ni kitu haiwezekani.
Sasa kwa nini?
Mwanaume hufai kushika simu yake.
Guys, tuna share.
Tunashare nini?
Tunashare simu, kila kitu na share.
Hapana. Mwanaume ushikangi simu yake. Unaona? Mwanaume ushaiona kwa nini?
Basi nasashika yako, wewe pia ushike yangu. Hakuna jua.
Imeandikwa wapi?
Simi ni bibi yako.
We, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Haya, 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 haya.
Simu ya mwanaume ushikangi. Simu ya mwanaume hapana shika.
Basi sasa hiyo iliandikwa wapi babe?
In fact, hakuna mahali imeandikwa. In fact, kwa ndoa ama katika mapenzi simu ushikangi.
Yaani umeongea kama wasee wa zamani.
So hapana.
Unaongea kama wasee wa zamani.
Mimi Hero sitaki simu yangu achukue. Simu yangu hawezi chukua.
Sasa babe, kwa hutaki nishike simu yako hapo, hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha unanicheat.
Simu, unaamini hiyo simu? Kwani hiyo simu itakuoa?
Ala.
Hiyo simu iwe simu ni wewe mwenye
Hey!
Na hii simu utakaa nayo kwa maisha yako.
utanioa, but sasa
Hii simu ndio utakuwa, hii simu itakuletea chakula.
hapana.
Loyora, loyora,
Haiwezi niletea chakula,
Then nini?
loyora, loyora.
but sasa nataka tu kushika.
Yay!
Maybe hata nasa tumia namba yako kuchat ni marafiki zangu, TikTok.
Namba yangu tena.
Namba ya boy.
Kwani babe kuna shida?
Simu ya mwanaume, ukitaka amani katika maisha, katika ndoa yako, usishikange simu ya mwanaume.
Kwa hivyo
Ukitaka amani, wachana nayo. Na we mwanaume usishike simu ya mwanamke. Mkeo usishike simu yake.
mimi ile siku nitapata mrembo.
Sasa
Mimi simu yangu na hata siwezi weka pattern, naweka hapo.
simu siwezi, hiyo ni kitu.
Naweka hapo. Akitaka kutazama atasema, sababu mimi siwezi sema anaweza pita njia ati ya kando kando, hapana.
Usiwahi fanya kitu kama hiyo.
Najiaminia kabisa.
Mimi najiamini.
Hiyo simu hapana. Mimi siwezi nikakubali ushike simu. Hii simu ukishika, unaweza ishika lakini
Sasa babe, kushika tu hivi simu hakuna kenye nitachukua ndani.
yes,
Kushika tu hakuna shida.
Anataka angalia tuna chat na wao hapo ndani.
hakuna mwenye na chat nayo. Ni wewe ndo tunachatingi na
Sitaki,
Hata kama unachata na
wewe.
hapana, sitaki.
K4, hata kama unachata na K4 na sambamba tu, bora yaone.
Bora nione roho yangu tulie.
Hapana.
Na roho ikuwe sambamba.
Kuona hakuna kitu. Yaani amini, imagine
Sasa unaweza kusema hakuna kitu na kuna kitu ndani.
hakuna kitu hapo.
Unaweza kupata kuna Mary huko ndani umemweka,
Mary,
Ala.
kuna Jane.
hapana, hakuna Mary hapo.
Kuna Wairimu.
Hakuna mtu kama Mary ama hakuna mtu yoyote hapo. So mi siwezi nikakucheat. Mi nataka tu niamini.
Sasa babe, kushika tu simu yako pia ni shida.
Hiyo itafanya tukosane.
Some
Simu italeta tukosane hapo.
But sasa simu inawezaje kukuja katikati yetu tukosane?
unajua aliniita tufanye hiyo kitu. Ndio maana tumekuja hadi na kamera.
So hadi ndio umeita watu wote hapa. Ona watu wenye wamesimama hapa wanatuona. Ndio umeita ndio ushike simu.
Hapana, unajua mimi niko hapo kwa sababu ya security tight.
Si hivyo.
In case
Sasa ashike simu. Haya, hapana. Mwanamke hafai kushika simu ya mwanaume. Ukitaka amani, haiwezekani.
hata si yeye anashika. Ona, si yeye anashika, ni huyu. Ni Trish ndo anashika hiyo mtambo.
Si bado hata akishika, huyu hata akishika bado atataka kumuonyesha. Atamwambia ndio hii, unaona venye unaona. Unajua sisi wanaume tunakuanga very sensitive, unaona?
Lakini niulize, lakini
Kuna nini?
Unaona? Kuna vile wanaume wanakuanga very sensitive, eh?
kwa njia gani?
Kwa njia mingi sana.
Kiaje?
Eleza kwa urefu kwa tuelewe.
Hata nikieleza hata sikia.
Sasa kwa nini nikose kusikia na niko na masikio yangu nasikia. Kwa hivyo nataka kusema mimi ni kisiwi. Ama rada ni gani?
Hapana, sijasema hivyo, lakini tunajua
Rada ni gani?
Guy, jamani.
Rada ni gani?
simu ya mwanaume usishike. Ndoa tu kama unaniamini, kama tumekaa na wewe hizo miaka zote mpaka tuko na mtoi moja.
Sasa babe, tumekaa miaka 2, miaka 5 nimemaliza huko majuu, sijui nini ilikuwa inaendelea hapa katikati penye si kukua.
Katikati wapi?
Penye si kukua sasa miaka ngapi sasa nimekuacha babe ukiwa huko majuu?
Okay, niulize swali. Okay, anauliza venye umekuwa hiyo miaka zote 5. Umekuwa si amekuwa umekuwa majuu, si ndio?
Yeah.
Na wewe umekuwa Kenya. Uko sure hujai pita njia ya kando because lazima kutu imekuua?
Njia ya mkato. Njia pita njia ya mkato.
Mimi okay, kutu haijaniua.
Ama?
Hiyo ndio Kenya nataka tu kujua.
Venye nilikuwa nimemuona. Sasa hata kutu ikiniua, sasa mimi nitatoa inaenda aje na simu kutu
Sasa si huyo mtu atakuja kusaidia, atakuja kwa simu.
kufanya nini?
Tamwambia kuje niko pahali pa fulani tukutane.
Zi. Hatuwezi, mimi siwezi kutana na mtu.
Ulikuwa unafanya nini? Okay, basi ulikuwa unafanya nini kikuua?
Hakuna, hakuna.
Eh?
Nilikuwa nimetulia tu mpaka dakika ya mwisho nimemuona.
So venye umeona umesikia.
Nimefurahia sana.
Kwa nini?
Si kutu itaisha.
Basi.
Si atanimalizia kutu.
Umemaliza hiyo maneno. Umemaliza.
Sasa unataka kumaanisha umekaa miaka 5 bila kufanya anything.
I'm a survivor man, I'm a survivor man.
Are you serious?
Yeah, for real.
Ay, hiyo naona unanicheza.
Wewe ulikuwa unafanya nini ukiwa uko majuu?
Mimi nakucheza.
Sasa mimi nikiwa majusi nilikuwa job juu huko hauwezi toka nje, uko tu ndani, umefungiwa, uko kama mwenye ako jela.
Oh.
Hakuna penye unaenda.
Ni sawa.
Lakini hata huku Kenya tuko na freedom, yes. But si eti freedom ya kucheat.
Ulikuwa kwa nyumba peke yako, si ndio?
Eh, peke yangu tu.
Halafu unataka kusema hujaiona macho ingine?
Sijaiona. Hata kama nimeona sijai kataa.
Hujaingia?
Uko sure?
Sijaiona. Niko sure, 100% sure.
Lam.
Sasa mi niulize, kwa nini holiday ulibeba mtoto ukampeleka home?
Mtoto alienda kutembelea mama.
Kumtembelea tu.
Ndiye apata space kubwa ya kulala.
Si hata space ya kulala.
Ama
Lakini alienda tu kutembelea mom, alikuwa anamtaka huko home. So acha tu akae hapo home.
Mbona ulimpeleka?
Ndo. Aki alimiss shosho yake.
Mtoto alikwambia alimiss mtoto wake. Mtoto alikuwa na miaka ngapi?
Mtoto alimiss.
Mtoto saa hii karibia miaka 4.
Miaka 4.
Si shule zimefungwa. Acha akae tu kidogo.
Sasa babe, nimekaa na huyo mtoto kutoka vile kaa nilimwacha kuwa na miaka 1.
Atarudi. Utaongea naye kwa simu ama nimpigie? Nipigie mama uongee naye kwa simu.
Mimi kitu yenye nilikuwa natarajia nipate mtoto kuna yeye, hata nilikuwa nafikiria mnakuja na yeye hapa.
Usikie hata sauti yake. Mtoi atakuwa.
Guy.
Si venye nimekukujia tutaenda, utaona mtoi lakini si saa hii na sio leo. Tutaenda.
Kwa nini sio saa hii, sio leo?
Tuwe tulia, nitakushow.
hajapanga nyumba.
Eh.
Kwa hivyo unamaanisha amfanyi loyalty test ama umesemaje? Simu yako iguzwe, umekataa?
Simu uki
Si kitu ngumu babe. Toa tu simu kidogo tu.
kwa sababu nampenda takubali tu, lakini si eti namcheat. Eh, si eti namcheat. Lakini nampenda, unaona.
Utakubali ingie WhatsApp achokore?
WhatsApp hata
Kila kona. Kila kona simu.
hakuna kitu huko. So simu unataka nimpe hadi password anajuanga, lakini nilichange password kwa sababu hakuwa
Basi.
Masai.
Basi.
eh.
Peana mtambo wa sana tu sanitize.
Sasa nani atashika hii simu? Masai wewe ama nani?
Hapana, mimi siko kwa loyalty. Mtu mwenye loyalty ni
Lakini nani atashika?
Utapea huyu basi, kwa hutaki nishike simu yako.
hapa Trish.
Acha tuweke hii bag hapa.
Hii simu imebeba nini?
Yes.
Sasa hii simu. Sasa acha tu.
Ha?
Sasa kwani babe unakataa? Si ulikuwa tumekubali, sio fungue tu WhatsApp. Si kitu ngumu.
Hakuna kitu huko wala. Hakuna.
Guy.
Unaona mimi sidanganyangi, mimi sijui kudanganya.
Najua udanganyangi, but sasa kitu yenye mimi nashuku ni hii miaka senye nimekaa huko. Sitaki nirudi kwangu tena nianze kusumbuliwa na wasichana huko nje.
Siwezi nikakucheat my dear. Siwezi, mimi sijuangi kucheat, sijui kucheat, siwezi nikakucheat.
Haujui kucheat.
Ah, sijui.
Watu wanacheatingi aje?
Ah, sijui venye watu wana cheat. So ukiniambia sahi ati na cheat, wewe una feel kama na cheat.
Bas, huyu
Na mimi nakwambia kenye najua mimi si cheat, wewe uamini.
ndio mwanaume, huyu sasa ndio mwanaume kamili.
Mimi siwezi cheat.
Amesimama na msimamo ngapi?
Unaona? Siwezi cheat.
Moja.
Moja. Yeye hakuna kitu amefanya, anapenda murembo wake.
Na utakuja kuniamini. Si umekuja saa hii? Hatujafika, lakini siwezi nikakucheat mimi.
Yes.
Siwezi.
Kitu yenye mimi sitaki nifike kwangu tena dakika kidogo sijui pata boda.